Naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, leo hii nimewaita kuja kuzungumza na nyie na nataka niwafikishie masuala yafuatayo. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, ametupa uhai, uzima, tumeweza kukutana katika siku hii ya leo. Lengo kuu la kuwaita katika mkutano huu wa wanahabari ni kuwafahamisha jamii kwa ujumla wake masuala ya kikatili ambayo inaendelea katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Sisi kama UWT ambao ni jumuiya inayohusika na masuala ya wanawake pamoja na watoto kupitia Chama cha Mapinduzi, tumeona tukemee na tupaze sauti kuhusiana na masuala haya, ambapo mtafahamu ya kwamba kanuni ya UWT ya mwaka 2022 toleo la mwaka 2022 imeainisha madhumuni na majukumu ya UWT yapatayo 10. Lakini mimi nitajikita katika vipengele viwili ambavyo imepelekea niwaite leo hii tuzungumze na nyinyi. Kipengele B kinasema UWT ni chombo cha kujenga na kudumisha amani kwa kutambua kwamba wakati wowote panapokosekana amani, jamii nzima hasa wanawake na watoto ndio wanakuwa waathirika wakubwa zaidi. Lakini kipengele D kinazungumza kwamba UWT ni chombo ambacho kinawaongoza wanawake kuwashirikisha katika shughuli za kijamii, maendeleo, ulinzi, utamaduni na kujitegemea. Kwa hiyo tutaona kwamba matukio yaliyotokea hivi karibuni katika upande wa amani kwa kiasi fulani tunasema kwamba kumeingiwa na hofu na taharuki katika jamii. Lakini tukija pia katika kipengele D kinatuonyesha kwamba tunahitaji vile vile shughuli zetu za kijamii ziendelee, lakini tuhakikishe kwamba tuna ulinzi wa watoto na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona watoto wetu wako katika kipindi ambacho ni hatarishi. Ndugu wanahabari, hivi karibuni kuna matukio mawili na nyinyi ni mashuhuda ambayo yalotokea. Kuna tukio lilotokea kule Mbagala, mtoto wa kike ambaye anakadiriwa na miaka 6 aliuawa, lakini sio hivyo tu, walimlawiti na vile vile walichukua baadhi ya viungo vyake vya siri. Lakini tukio la pili tumeona la mtoto wa kiume ambaye amefanyiwa ukatili kwa kukatwa shingo na msichana wa kazi, na hii ilimpelekea yule mtoto kujeruhiwa sehemu ya njia ya hewa pamoja na lile sanduku la sauti, na mtoto huyu kwa sasa hivi yuko hospitali ya Muhimbili na anaendelea na matibabu. Kwa hiyo hayo ni matukio ambayo yametokea hivi karibuni. Sisi UWT tumesema kwamba haiwezekani, lazima tuzungumze na jamii na ili tuweze kuwahabarisha jamii yetu hii ya mkoa wetu wa Dar es Salaam ili tuweze kuchukua hatua. Tunafahamu ya kwamba jeshi letu la polisi linafanya kazi kwa juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba linalinda ulinzi na mali za watoto, ulinzi na mali za wananchi kwa ujumla wake. Lakini tunaliomba liendelee kuchunguza kwa kina ili kuweza kubaini wahusika wakuu wa matukio haya ambayo yanayoendelea, hasa yule binti wa kazi ambaye alokimbia, lakini yule mtoto ambaye amepoteza uhai wake. Tunaomba sana, tunalipongeza jeshi la polisi, lakini wafanye uchunguzi wa kina, wahusika wabainike na sheria kali zichukuliwe ili ziwe ni fundisho kwa wengine ambao wana nia ovu kama hiyo. Lakini nini kingine kifanyike katika jamii? Ulinzi wa watoto ni jukumu la kwetu sisi wazazi, hasa wanawake. Nasema wanawake au akina mama kwa kiasi kikubwa ndio wanaokaa na watoto. Kwa hiyo ni jukumu la kina mama, lakini ni jukumu la jamii nzima kwa ujumla wake. Hivyo inapaswa kila mwanamama, mwanamke anatakiwa kujua mtoto wake yuko wapi, yuko na nani, na saa ngapi, na anafanya nini. Panapotokea viashiria vya aina yoyote, mtoto haonekani, ndani ya nusu saa au dakika 10 lazima upatwe, yani uingiwe na hofu uweze kubaini kwamba mwanangu yuko wapi na je yuko salama. Lakini jambo lingine, nini kinachotakiwa tukifanye? Naomba pia UWT kupitia wilaya zote 5, kata 102 pamoja na matawi yake. Lakini pia katika UWT tuna kamati ndogo ndogo zinazoshughulika na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ambao wanafanya kazi kwa ukaribu na madawati yanayoshughulika na masuala mazima ya ukatili. Niwaombe sana, pamoja na asasi zisizo za kiserikali, jamii nzima kwa ujumla, tuendelee kuelimisha jamii dhidi ya aina zote za ukatili wa kijinsia zinazofanyika ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini katika jamii nzima kwa ujumla na Watanzania wote kwa ujumla. Aina yoyote, maanake ukatili mara nyingi unaanzia ngazi ya familia. Kwa kuna wakati unakuta mtoto amekatiliwa, amelawitiwa na babu na mjomba na shangazi, lakini familia mnasema hebu tuzibe ili tusije tukaumbuka katika jamii. Badala yake anayebakiwa na kovu la kisaikolojia ambalo halitapona katika utu uzima wake ni mtoto aliyofanyiwa kitendo cha ukatili. Ndugu wanahabari, kumezuka vile vile hivi karibuni tabia za kuzusha matukio na kutia hofu na taharuki katika jamii.
Na tumeona hivi karibuni, kama mnafuatilia, manake najua nyinyi ndio hasa wahusika wakubwa, tumeona katika vyombo vya habari pale Vingunguti ilizushwa taharuki miongoni mwa shule mojawapo kwamba kuna mtoto amechinjwa. Na nimshukuru naibu meya wa jiji la Dar es Salaam Kumbilamoto, alienda pale na akatoa taharuki ile na kuzungumza na watu katika ule mtaa. Kwa hiyo mambo haya ya kuzusha taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake zinapelekea taharuki kubwa. Lakini niwaombe jamii tusiwe wa kwanza wazushaji wa taharuki, si katika jamii tu, lakini kupitia mitandao ya kijamii. Tumeona hivi juzi kati katika shule ambazo ziko kule wilaya ya Kigamboni, shule takriban 3 wamezusha, kuna wanafunzi wameuliwa, wametiwa kwenye viroba, lakini kuna mtu pia amekufa katika eneo la mfanyabiashara mkubwa, na jeshi la polisi liliingilia kati kutoa hiyo maelekezo katika vyombo vya habari ili jamii iendelee kuwa na utulivu. Kwa hiyo naomba tuchukue jukumu hili kuendelea pia sisi kama wanahabari, platform kubwa ambayo itasaidia kuelimisha jamii, tuache tabia za kuzusha taharuki. Lakini si hivyo tu, pia nichukue nafasi hii kwa kuongezea kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2024, daftari la mpiga kura linafunguliwa rasmi. Wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam na wanajamii nzima kwa ujumla wake tujitokeze, twendeni tukajiandikishe. Lakini ni waase wanawake wenzangu, twendeni tukagombee nafasi za uwenyekiti wa serikali za mitaa. Lakini la mwisho na la msingi kabisa, nichukue pia nafasi hii kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa miradi mingi ya kimkakati, miradi ya kimaendeleo na miradi ya kijamii, hasa inayogusa wanawake lakini na Watanzania nzima kwa ujumla. Tukija katika miradi ambayo moja kwa moja inayogusa wanawake, tunaona katika mkoa wa Dar es Salaam wilaya zote 5 vimeboreshwa vituo vingi vya afya. Tukija katika upande wa sekta ya elimu, zipo shule ambazo zimejengwa na zingine zimeboreshwa. Lakini katika upande wa maji, mama amepambana kuhakikisha kwamba miradi ya mama inasimama na miradi ya maji inasimama na kuhakikisha kwamba dhana kumtua ndoo kichwani anakwenda naye. Lakini pia yeye ni balozi wetu namba 1 kuhakikisha kwamba anaendana na lile swala zima la utunzaji wa mazingira katika matumizi ya nishati safi. Na mwisho kabisa, nipende kuchukua nafasi hii kuwahamasisha wanawake na Watanzania wote kwa ujumla wake, jukumu la ulinzi wa watoto wetu ni kipaumbele chetu sote sisi, kwa sababu watoto wa leo ndio viongozi wa kesho na ndio taarifa la leo, taifa la kesho. Hivyo na taarifa zozote ambazo na mila zozote potofu ambazo zinapelekea majanga haya kutokea, sisi tuwe watu wa kwanza, wanajamii na wanawake kwa ujumla, kuzikemea ili kulinda watoto wetu kwa mustakabali wa taifa la baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza.